Kwa majina naitwa Mkoji Bilo John, kama vile nilikuwa nimetangulia hapo mwanzo. Na kwa sababu ya maamuzi ambayo tumeamua sisi kama wazee wa Taita Taveta County ama district, nataka niseme ya kwamba tumeamua ya kwamba yeyote ambaye atakaye kwenda kinyume na maamuzi ya Wataita, atakaye kwenda kinyume na mashamba ama kitu chochote kile ama ardhi zetu, chochote kile atakacho nacho kinyume, basi ardhi hii imkatae. Ningependa hivi, tukiwa kama wazee, nataka tushike mchanga, kila mtu ashike mchanga na tutamke sote tukisema ya kwamba tumekataa mtu yoyote ambaye atakaye kwenda kinyume na Taita Taveta County. Nataka tufanye hivyo. Mimi vile nimesema ya kwamba huu mchanga, unajua mchanga husikia, na Mungu ameweka kila kabila iko na mpaka wake, na kila kabila iko na rasilimali zake, kila kabila iko na desturi na mila zake. Na mimi naamini ya kwamba hao ambao wamekuja kinyume chetu, hatuko pamoja na wao kwa ajili ya mila zetu na zao haziwezi kushikana. Na tunasema hivyo kwa sababu tukiwa sisi ni watu wa Taita Taveta, tunakataa tukisema kwamba mchanga huu ni mchanga ni wetu, na tunakataa kwa pamoja tukisema kwamba yeyote anayekwenda kinyume na mchanga huu, mchanga huu mkatae. Tumekubaliana hiyo, na hiyo tumeamua, nasema ya kwamba hatutaki na hatutaki tena. Tumevumilia na tumefika mwisho. Asante.
Kwa declaration nyingine ambayo wazee wamepitisha ni kwamba walisikitika sana vile mambo yalitendeka tulipoingiliwa na wageni kuja kufanya tamaduni zao hapa kwetu, alafu ikatokezea baadhi ya viongozi ambao walichaguliwa ni jamii ya Wataita wakaenda kusimama kinyume na wakakaribisha wageni, wakawafadhili, wakawapatia vyakula, na leo watu wamekusanyika hapa, hakuna hata mmoja amejali kuona ya kwamba hawa ni watu wa nyumbani na kura zao waanze kuwatembelea. Tumesema ya kwamba yeyote ambaye alihusika na mambo yaliongelewa ya kwamba MCA wa Chawia Ward alikuwa rigged in, hili jambo tunalikanusha, na yule ambaye kuna ushahidi wa kutosha ako nafasi yake ya kwenda kotini kulalamika, na si jambo la kwenda kufanya mtu anakuwa excited kwa mambo naongea vitu ambavyo haviko. Kura ziko na zilihesabiwa ni IEBC na ilikuwa wakati huo iko constituted na zikahesabiwa na ikawa amekuwa declared mshindi. Yule alikuwa amekuwa na IEBC yake na akafanya mambo kama yale aliyoongea. Sisi kama Wachawia tumekosewa na hatuko tayari nao. Na jambo lingine ni kwamba ikiwa wewe unaona kabisa ya kwamba hauna haja na hawa watu wote ambao wako Taita Taveta County na unaenda kuleta fitina ya kwa watu wengine kuanza kugonganisha watu na watu kuanza kulaumiana. Nyakati zingine tafadhali, tunapokaa na mkao huu mkao hawa leo ni wa Voi, Mwatate Sub County, Wundanyi Sub County na Taveta Sub County, sote tumekutana hapa. Tumesema ya kwamba wewe tafuta mahali pako pa kwenda kutafuta kura, hata kuwa tayari kufanya kazi na mtu ambaye anaturusha na mawe. Na ikiwa unajua kabisa ulikosea hawa watu, tafuta muda, kwa sababu tutawaita viongozi na uje ueleze kwa nini ulifanya hivyo, na ndio tunaweza kuenda pamoja. Hiyo ndio declaration nimefanya leo, na nafikiri kila mtu ameelewa. Asanteni sana.
Taita, sisi Wataita wenyewe ni kama tumeiua, kwa sababu Mtaita ni kama amepotea. Wakati wa census, Mtaita akiwa nje huwa haji Taita kuhesabiwa. Kitu ya kwanza hiyo imemaliza Taita. Kwa hivyo tunaomba wakati wa census, Mtaita mahali ulipo, unajiita Mtaita, umezaliwa Taita ama kuna jina la Kitaita, kuja hapa Taita uhesabiwa hapa, at least rasilimali tupate za Taita. Jambo la ngine la pili ni miradi za hapa Taita.
Bagabila mpenge
Taita kuna miradi nyingi zilizoanzwa nyuma na zijaisha, kiongozi akiingia anaanza zake.
Shika. Mumoni nashukuru sana kwa Wataita Wamala
Kwa huu mkao wa leo wa wazee na vijana, tunasema kwamba hizi ni pesa yetu, si pesa ya mtu wala si pesa ya kiongozi.
ona lela na moni mkabia na punda Tokyo.
Ule mgao ukija, zile miradi zilijengwa na zikabaki zimaliziwe mwanzo, na yeyote aliyevuja pesa ya Taita na Taveta hakuna msamaha safari hii, lazima tumfuate, hata kama ni kwa shimo, afungwe na arudishe hela.
Mumoni nashukuru kwa Wamala leo. Wamala galana ndo tamaduni na rasilimali ndo yuno kitamaduni cha na kwa kukabilala abacha babosi verekodi
Mambo mengine yale yamefelisha Taita kabisa ni wasomi.
venda kusikia baliza angu mulwela atondeko jifuma
Where are the professionals wa Taita? Wataita wakisoma wanaenda wanaoa nje, hawarudi kuchangia, ili hali zile
ya kijamii anapata naendochi
pesa walisoma nazo zilitoka kwa hawa mama wazee shambani, changa wa Taita.
nabadela huo kwa sababu icho kuvuka kikombo tabia ndoa Council of Elders.
Kwa hivyo tunawasihi mahali wasomi wetu wako professionals, wale wanajiita professionals wa Taita, murudi muje mujenge Taita, na kama hutaki tafadhali jifute, kwa sababu mnaturudisha nyuma, hakuna mahali tunaelekea.
Tulipokunalilola Council of Elders tulitoa mapendekezo kama, lakini Council of Elders ikapendekezere kwamba tukuchagua directors wote weledi bangie kategoria chini watu.
Jambo lingine, leo Taita tumeamua kitu moja juu ya land.
Wakati wa siasa
Nafikiri agenda ni tatu: land, culture and resource.
ya batatu na mwanasiasa wowote mwamchagua wanaudoke yaja usiku ilavoandikiwa
Kwa land, land zetu zimeanza kuchezewa sana, kuanzia nyuma mpaka mbele.
the family point
Kuna shamba liko hapa Taita Sisal Estate, tumeng'ang'ana nalo, mara ni private, mara ni nini, na ili hali sisi Mtaita hatujaambiwa ukweli.
na izo fujo yao kunigubisa na kusekela akali woni pesa mkamchagua uzale kuweka mkapakonyere
Tunataka ukweli utolewe, hilo shamba ni la nani? Lakini sisi Wataita tunajua ni shamba la Mtaita.
ulufuko lakini wagochini bwana kongo tusabike Jackson kagavana wokoa gajisi
Kwa hivyo ile lizi yake inaisha 26. Tunaomba hivi, zile eka 300 kuanzia leo tarehe 23 November isiuzwe wala isijengee mtu, ni mpaka lizi ishe, shamba lirudi.
rasilimali itata itago mbuga nane ikadibaija isipokuwa mtu lakini kwa sikitika matabu amasabila mareso mbuga vapimo mukupe munduki mwazozo mchaguo kamati endana na maofisa agana kaja makono maofisa kamati nomwizingavenyenga ela kosana nanga utatoboa lini
Wakati mwingine hawa wanafanyaga kwamba wanashirikiana na viongozi wengine, wanaenda nachukua loan ndo akuje kwa nini. Wasijaribu kuanzia leo, lisimame. Wananchi wa Taita Taveta wamesema hamuna shamba litauzwa, hata kama nini, lizi yake ishe 26 na lizi haitaongezwa, ni mpaka wakati shamba lize lirudishwe kwa Wataita. Wataita wataamua, wakipenda kumrudishia ni sawa, vile Wataita watafanya.
vijana vandu wa pwaya ni vawo aboni wono ndadige mbuva kumbe mgosinangu machunge mkukonita
Jambo karibu la mwisho ni viongozi. Viongozi wa Taita, kama leo lile kongamano liko hapa, nafikiri ni muhimu sana la wazee kupeana mwongozo wa Taita na vijana wenye nguvu.
kuzilawo ni wawonika lakini kuwowonikanga kwa koni moni na akali malikanga kwao kumbukidola umuludi mama manda mbuba la mzee usiani zokuvuka
Hakuna kiongozi hapa, hakuna kiongozi ameleta hata maji.
kamtonga heza na kede kwanya sambo nguku tatu kwa kujamai akora moja lakini nabashike jakoni maini wabuka kuchanguku
Hebu niambie, hawa viongozi wanatumikia wakina nani? Ili hali juzi la Saturday kule ni mgeni alikuja. Yes, wageni tunawapenda, lakini walikuja wabunge walitoa laki mbili mbili pale, sijui wakina nani walitoa pesa kuchangia kule.
tuko hapa kai moni jakoni nanmani goreda kona waja bandu bafuma kamtonga ivanini kamtonga chini nani wafuma wanani
Mtu alikuja akatengeneza mila zake pale kuwa Wataita.
nakuta mzee kwanakala ni moni kilabla chako umgosi nakamushira kuja baisanga nakufuza ngera umoni huo mdavida hoteli aja
Ewe viongozi wetu, kweli mnapenda Wataita ama mko eh? Tuliwaalika hapa, tuliwaalika, hakuna kiongozi hatujamwalika hapa, wote tumewalika, isipokuwa gavana alisema anakuja, lakini amepatwa na safari.
useke takanwa mdudu wabaita lakini kwa kuwa kwa mwe mtaikini katonga ndani
Kwa hivyo Gavana Andrew Mwadime, nashukuru uko pamoja na sisi, lakini hao wengine wote isipokuwa MCA wa hapa ndio nimemuona.
alafu kesho na kesho kutwa uko mgeneni, kesho tuende Great Manoa jioni kabla jalala Kamtonga amejiwa kazi gani nani alikuajiri malipo ni kwa nani?
Kwa hivyo tunasema yoyote aliyechangia kule mkutano wa Kamtonga, huu mchanga umlani na Wataita wamekukataa kuanzia leo. Wewe si wetu, hata siku ile wanaenda enda nao.
Pesa ziko pale, unapewa pesa, unaua. Kill the family poison.
Wataita sikizeni, 2027 yoyote aliyechangia pale
Tafadhalini tupunge huo mkono.
kuharibu utamaduni wetu, huyo si Mtaita, aondoke 2027, ama hata ikizidi by February tutamuita arudi, tutafute mwingine.
Sasa mambo na mashamba muhimu sisi kama tabia watu shamba zilikuwa zile tabia zinazo zilikuwa zimepimwa.
Majina ni Benedict Mganga Kanani,
Ichokireko hao, isireko hao, raireko hao, mugaka hoparo hoko hao ni
natoka Umari Sechu, mmoja wa wazee
na bandu anza bandu mzima.
wa hapa Umari Sechu.
Shameni choki magosi tungogire kwa mtungo
Kilichotufanya sisi tukutane leo hapa kuleta wenzetu kutoka katika kona zote za Taita ni kwamba ndugu zetu ambao wameingia Kamtonga
nikimeria namulomba magosi ichikiromo ikakibika namuhombirisha chibonyo humani chibonyo Taveta chibonyo na Voi.
wameamua kufanya kikwao wakiwa kwetu, na sisi tunakataa.
Angweko mtu kunde kutafuma kishushe, lakini hapa kakula uvike chikaviko vina
Ni kwamba wanafanya mila zao
Mbono chikaviko Voi uvika na mkarao aho watatu wa mkarao uvika Taveta boko lekabo namshukuru nabundira chapcha ela namlomba mukakaenda declaration ya kusoma ya unedena ni makosi muye mwende watoto uke tayari, wa msumari uke tayari, wa mjoke tayari, kusoma na bantu option.
ambapo sisi hatuhusiki na hatutaki. Sisi kama wenyeji tunazo rasilimali zetu hapa. Tunaona kwamba wanapokuja hapa wamezipata, wameziona, kwa sababu wameziona wanataka kuzinyakua. Sisi tumekutana hapa kuungana kama Wataita kuhakikisha hizi rasilimali hazichukuliwi na mtu yoyote, hazichukuliwi na wao. Tunaungana wazee kwa njia yote ile, kama ni kienyeji, kama ni kisheria, lakini tuhakikishe kwamba viongozi wazee
Lekyabo na bane na mdogo makutana abangoro na nyukuta ona velo ba biashara inalojuwe na dada simama bakona be wavwa viongozi kwa kulimeni na nyuma kidogo kama wiki baba magoro kwa hiyo kwa kufikiri tutakuwa na ajitahidi na kwa kapata Davida kare na na sasa viongozi wote wa Davida kuongea gavana wote pamoja na MC ukazera roni usanza vageni lakini bade bora huhu mgeni usiwanjia aha basi munu usimame ubone biashara rake ubone kazi amrenda lakini na mila ramsabu bonyere kwa lakini linu bidi viongozi bana watokana na ngilo bagosi badapata nivene mkanda kavuya mkabidina mkanda kabunya mkaunaishi na mkapata kwa nyamsa linu aha sasa badabida babangoni bagosi mtu amri kuutiwa na mkutaka mambo tuwe na bero reka badadu babo kwa viongozi toko mbuzi wa ndani mubende kuweto na tata kwa komobe babangolo na likasi namna kabila kare mtamenya Davida kutagora kuwa reveveni kutakura tambua na bebeni rakandoni mdamu wote mdamu wao
tuwe na kitu tunaita njama. Njama ni muungano wa wazee kuzungumza, kupanga. Katika njama hizo tunatoa siri, yani ngasu. Na ngasu ndefu macha shigani ngapangwa ni Davida ngakumanyisa jiponya malirose aha mago mali yote iliyoko mawe, migodi, uchungaji wa kila kitu, hawa ndugu zetu wanataka kuchukua. Kinachoshangaza ni kwamba viongozi wetu kwa sababu wanataka kura wanaungana na hawa jamaa ili kupata uongozi. Uongozi kwanza, pigania watu wako kwanza, uhakikishe kwamba mambo yao yanaenda vizuri. Tumekutana hapa kuregesha figi zetu. Figi ni vile rasilimali zile zinachunga rasilimali zetu, zimeangushwa zote, hazipo. Ni kwa sababu hawa ndugu zetu wa Kikamba wako hapa na wamehakikisha kwamba zisimame na zikae sawasawa. Tunataka hizi tuziregeshe, tushikane sisi kwa wazee kwa wazee, tufanye kitamaduni na tuhakikishe vitu vyote hivi vimerudi.
kwa kuwa vile dunia Mungu ambaye anakuwa mwe kino kikundu cha midako mpaka kitu na kitu.
Ndio maana leo tuko hapa.
Leo mimi Gaspar Modime, mzaliwa asilia wa Taita Taveta.
Vagosi vose vandu biashara na vakusimama na vangono mburi tebunyata na nikona kufuila kubana taita iko mtu na sezi mwacha
Tumekutana hapa leo kuzungumzia masuala ya tumekutana hapa kuzungumzia mambo ya masuala ya ardhi, mila na tamaduni na rasilimali zetu za Taita Taveta. Ni uchungu mwingi kuangalia kwamba watu wa Taita Taveta wanaonekana kwamba wanaonewa kwa sababu ati idadi yao ni chache, lakini kwamba uchache wetu hatuwezi kusahau mila.
itaita jihoma nakaratini asia kutini kutini ikisohora nikona ngolo kubabwa kivona sezi Davida dabela kaya
Mwacha mila ni mtumwa. Tumegundua kwamba dini ililetwa Taita Taveta na wakoloni vibaya, na ikaonekana kwamba mtu akiokoka ni kukanyaga mpaka ndani.
shamba yocha afuka mashamba vakavana vana vavyasoma ava vavyasoma vake Davida vevele pata vavu aha Davida kwa dili pata vafao vabaha vaiveni vavene bahafao sivadavida
Dini imetumika kama silaha. Mimi nimesema kwamba hata juzi kulikuwa kuna mila na tamaduni pale Voi National Polytechnic Taita Taveta tarehe 15 16, tukasema kwamba mila na tamaduni zidumishwe. Nina kundi linaitwa Migodi Conservation and Economy. Tumesema mila zidumishwe.
na vaheriko vadavida
Tuna shirika hilo tunaangalia miti ya kiasili na tunatengeneza madawa ya kiasili ambayo inaponya kansa, inaponya prostate cancer wanaume, inaponya wanawake wanapata wanapona, na inakuwa kwamba ukionekana unachemsha hii miti kwamba wewe hujui mila.
hata kamu kamfungwa kidogo msere oke bana na hakula ichitago hebu jirani vadavida vungiria tuvera bana davenuva protocol na michamba ivovenuva
Mila ile ni kwamba sasa tumetumia family planning ililetwa vibaya mpaka population ya Taita Taveta ikapungua. Tumesema kwamba land yetu tuliambiwa na Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo Genesis kwamba tuzae tuongezeke na tujaze dunia.
dala vaya vadavida na vababa mseru vale utalii hiyo nadini nikakwenda waifanyiko kwa kikundi chinu cha WhatsApp WhatsApp nikakwenda kare aba bandu vitokula oko mndu kusisiri oka mwakutau oka
Dunia yetu Taita Taveta ni yetu. Kwa hivyo watu wasije wakafikiria kwamba sisi hatujui. Tarehe 1 mpaka 10 Disemba tutakuwa tena na mashindano ya tamaduni pale CIT National Polytechnic. Tunaomba kwamba Wataita wote Taita Taveta wajitokeze, waje pale waonyeshe tamaduni zao katika kucheza mazindika, kucheza.
oko msafitau
Juzi walicheza sana pale, lakini watu wengine wanasema oh, wewe hujui nini.
valolelwa ni mzile vika aha kwa ihikoni
Dini ililetwa kutufanya sisi kwamba tuwe colonize, yani kwamba sisi ni watumwa.
na lakini mabani katika kasabari nzima hata babaha manjelo ibe ikafika vandu vya kuno kumakula vite mziki kao na vebene na kaburema lakini wokundo ndo vakundo ulukundo wakulia muhiye Davida vijana we
Sisi si watumwa, na tumesema kwamba mila na tamaduni tutadumisha. Na katika Land Control Board, mimi nimeingia katika Land Control Board, nimegundua kwamba wale watu pale wana njama za kuuza mashamba yetu, na mashamba yale nilikuwa nazungumza na mzee Msharo hapa Mwatate ambaye alisema Makitina, yani wenyeji wasikose mashamba, lakini wale watu wamewekwa, kuna njama Masurveyor ama surveyors wanatoka mahali kwingine wanakuja wanatupangia mpangilio.
yakulikia dukundani Nane kuno muvorera town.
Katiba yetu
Abo mkona ngati primary musesie vakitimuna,
chapter 5 land and environment inasema land ni ya wananchi wa pale wanakaa.
musesie vakitimuna.
Kwa hivyo sisi tumesema kwamba siku ya leo hii ngasu ya wanaume na vijana wetu wawe kipaumbele ili tutetee swala hili.
Ere ni contractor, ere mafunzo yako ni ndo kuna mtikina umoja mwanda wa mkono ndo kurukalea tomoja kautele ataka msesi koroga koroga kitimuna
Na nasema tena katika kaunti ya Taita Taveta, gavana wetu maana ameturuhusu na tunakaa tufanye mambo haya leo, siku ya leo. Sisi kama wanaume ni mang'oni, yani sisi we are heroes of our land.
Chabucha chabucha chabucha
We are ready to go back to our ancestors. Babu yangu alipigana vita vya kwanza vya dunia na nilikuwa natumia jembe lake na zile silaha zake nilikuwa nazitumia na kuona kwamba vile alipigania, alienda mpaka Burma India na akaja na akapigana vita.
babo Baba na bale wasikana ikiwa mara rote mimi mtu akakurangu Kama nimugore buloni wa malala wakati wa kura were ukopere mkuu huku akuchagua kawegenda na sana kaenda na indileta kwa kitongo mara kuvera kugendese kitimuna kuona ba nane mlibonzere ba wakati wa kampeni kimwana ya kwenda nchini mbele kakapokonye kana kabiro huku na huku kubonya ba
Kwa hivyo ninasema kwamba siku ya leo Mtaita asionekane kwamba ni mtu wa chini, kwa sababu katika uongozi tunaweza, na tunasema kwamba Wataita mwache kuuza wasichana wenu kwa bei ya juu. Mila na tamaduni ilisema wazee waketi, mama na baba waone mtoto wao watamuuza kivipi, watatoa ile inaitwa minga mahari. Mahari yamezidi, yamewekwa juu mpaka vijana wetu hawezi kuoa, ndio population inapungua. Jambo la pili, family planning ililetwa vibaya na waanzilishi wale ambao walikuwa zamani. Hapo kulikuwa kuna family planning pale akina Sweet Mary Mwamodo walileta kwamba wakatembea door to door.
lakini kuzero wagenda wakulima wakunya 100 days hajafanya wantu hivi yote.
Tunataka na sisi tutembee door to door, tuseme kwamba zaeni muongezeke. Population ya 350,000 si Wataita, si tuko wengi.
Kwa hivyo mubone bulongi kabisa, kabisa, mubone bulongi kabisa, jakabenga mkabita mkabita babe kanda mkabita mbao na mafuta gake.
Na wakati kura ilipigwa Misri, hata Yesu alirudi kupiga kura kwao. Nakumbuka gavana wetu anasema uongozi ni kuongozana.
No. Kwa hivyo vijana, hata nikisema vijana wataenda mahali, mimi vijana wangu anasoma serikali mtu atakuwa kijana huyu kama mimi siwezi kumshika mkono, ataenda wapi?
Nampongeza dokta wetu wa kujaa. Kuongozi ni kuongozana. Na sisi Wataita wako Nairobi nimeona ni wengi, Mombasa ni wengi, warudi hapa tujenge Taita Taveta yetu.
Ugenda wapi?
Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa hivyo nashinda lomba leo isa
Asanteni.
Ganga, na mimi ndiye msemaji wa kikundi kinafahamika kama Legakima Elders Association hapa Taita Taveta, na tumekutanika hapa kwa ajili tuweze kuwa na mazungumzo.
kama vile kwara pala kwa na ikule koroga kuna mtu aliko hakuna. Sasa hata ukapigazona aba bantu kila ishe agene kama kura mtu anajua hatujapata kiongozi huyo ni wakati wa sisi hatukusikiliza kura tuneka kuchagua nani kuchita wende Adamu na wende kabangi wende kutosheleza
Mazungumzo haya tumejumuisha wazee na vijana wa kiume, kwa sababu kama tunavyoelewa na tunavyofahamu, katiba ya mwaka 2010 imekubali kwamba mila na desturi za kila jamii zina umuhimu katika swala lizima la utawala na uendeshaji wa nchi.
kwa sababu wakati muona huu hivi sio bantu bangi anokandeni abantu bose bangi ambenyo naenda igakoni uno kwenda kutokea mbuga mbamba ni bana viongozi betu kuona wale sasa kulinda wajamaa msaada wakati ubona jichinga na uhu na jichinga na uhu na mabao hivi familia yako ikae ikae mtu akiamba kakiamnya ni yao kwenda kurosa utakuta bunge wakana shaka utakutokea MCA wakana mugambana utakutokea gavana okana mugambana kura hata jamaa kwa kubona useme ukweli wetu huu.
Kwa hivyo ndiposa tumeona kukutanika kwetu kama wazee na vijana wa kiume kunaleta kuanza hatua ya kuelekeza nguvu zetu katika kutambua mila na desturi zetu ili zitutoe mahali tulipo, kwa sababu hivi sasa katika zile takwimu zilizoko, asilimia ya 33 ya kesi zinazowasilishwa katika mahakama zetu zinahusu matatizo ya ardhi.
Kwa hapa vijana hakuna mkunjiki endaka pakaibone na majozi na ibone bele abana ibone abate anyaye ndo mwanya wale manya ila kura na nyama mpaka kupiga mambo na ulama uni huwa ni kabisa kushinda
Kwa hivyo ni jambo la hakika kwamba anayeweza kuleta suluhu ni mzee, na mzee lazima awe na ushirikiano na vijana wa kiume katika kuleta mwafaka mzima wa kutoa suluhu.
na hivi asante sana wamanya ya kwamba kila mtu kabila
Na nataka kusema kwamba historia ya matatizo ya ardhi ya Taita yako kwa muda mrefu na yameanzia miaka ya hapo nyuma.
kulalana lakini hakukala vote kutumuna watu barokita kura na uhu na unyane rekabona kuliko ya uhu na waiti aku nakona Mungu na wakubwa na wakulu alo mkubwa nanga kunya baada ya
Mwaka wa 1925 ndipo native reserves zilikuwa zimekuwa gazetted na mkoloni. Tuko na Dabida Native Reserve, na tuko na Sagala Native Reserve, na tuko na Taveta Native Reserve. Na mwaka wa 1928 serikali ya mkoloni ikatengeneza the Land Trust Ordinance, Native Land Trust Ordinance, ambayo ilienda kusimamia ardhi hizo.
hao lakini kwa kweli tunakuzana tunabona sasa kurudana cha jana kwa leto kwa kama kwa kila kuuliza kina akazia mbote angaukana ubone nane haula yao huku kila kitu mpaka tujue leo na namanya kukindo kwangu wa mkono sasa na razo aji bakara na mpaka mbote havika sasa waraziprosho
Kwa hivyo yale matatizo ambayo tunayaona yanahitaji kuweko sisi kuketi pamoja na wazee na kuangalia ni wapi tulipotea na ni wapi sasa tutaanzia na turekebishe hali hii, kwa sababu hatuwezi wachia kizazi matatizo ya ardhi. Jambo la pili ni kwamba tuna rasilimali. Rasilimali kubwa ya Mtaita na Mtaveta ni mbuga za wanyamapori.
katika jamaa zote wakati ongana sawa sawa.
Katiba iko bayana kabisa katika sehemu ya 69 sehemu ya D Da, ni kwamba lazima kuwe ushirikiano wa jamii mahali wanyamapori wanapopatikana.
Makosa yale wango ya kwamba tosi nyama zote wakati wangu uwezo lakini
Kwa hivyo tunahitaji kuweko na ushirikiano katika usimamizi wa mbuga ya Tsavo ili tuwe na wananchi wa Taita Taveta wakipata faida inayohitajika.
ni haki ya Mungu.
Jambo lingine, tunaunga mkono ule mgao wa 50% uliotangazwa na rais, na tunafahamu kwamba sheria inayosimamia wanyamapori kwa sasa hivi inatoa 5% kila katika mgao wa zile faida zimetokana na mahali pale katika mbuga za wanyamapori.
Hapo tumekuwa sasa kama kuna mchakoni toka ujomata kama kuhusu kila mambo sheria sasa tena kabisa basi manje ndivanikulia netushiriki pwani tunasema mlawe pwani kusimama adhabu yote.
Kwa hivyo tunaomba rasilimali hizo zinajumuisha pia uuzaji wa zile hoteli ambazo ziko katika mbuga za wanyamapori za Tsavo.
Mwanielewa? Asante sana. Na wale wanaozungumza tafadhali, kuna mwafaka tunahitaji hapa:
Hizo ni lazima zipewe kaunti ya Taita Taveta, kwa sababu sisi ndio wachunga wale wanyama pori.
ardhi, rasilimali na utamaduni.
Sisi ndio tunaathirika wakati mmoja ama mwingine, na ni lazima tupewe nafasi hiyo.
Hayo mambo matatu zile changamoto twaenda mbele vipi?
Jambo la tatu, nimesema kwamba utamaduni wetu umekubalika kikatiba.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Kwa hivyo tuna haki zote kama jamii ya Wataita na Wataveta kuhakikisha kwamba tumeachia kizazi chetu lugha, tumeachia kizazi chetu chakula ambacho kitawawezesha kutambua kwamba kile chakula walichokuwa wanatumia wazee kiliwapa uwezo wa kuhimili hata zile hali nzito za kimaisha.
Sawa. Mtendee taratibu. Unajua kila mtu anahitaji kuzungumza, na hapa unapatia mifano mingi pale bado kuna jamii ya kubalance. Sawa, tunazungumza taratibu tu, taratibu.
Na tunaona kwamba hata jambo lingine ambalo linajitokeza sasa ni vijana wa kiume kujiua.
Sawa, utaongea. Haya, utaongea, ongea.
Hilo linahitaji sisi kama jamii ya Kitaita na Kitaveta kuliangazia sana, ni nini kinapelekea hilo.
Hey,
Tuhakikishe tumetoka hapo, jamii iwe salama kwa siku zijazo.
mwana wa Mungu Mungu wa Juma.
Asante sana.
Na kwa wakati wao walichagua wenyewe au walichaguliwa na wananchi?
Kama si kuna asanteni, lakini ukweli wa maneno uonekane wazi.
Na kama walichaguliwa na wananchi, warudi kwa wananchi, waongee na wananchi, wananchi wanataka vipi?
Tusichague mavazi ya
Maana leo hii tumekuwa na mkutano wa wazee na wa vijana na hatujawaona.
tuchague kizazi. Kwa mambo ya wanasiasa ati wametupenga vandu vachape chape ni kweli kunyagala.
Je, wao wamejieka wapi? Ni viongozi kweli au wanajisukuma kuwa viongozi? Kwa haya machache, tubarikiwe.
Tukawazeni nafasi ni mama kabisa kwamba.
Mimi naitwa Gideon Mwakila, kijana wa hapa hapa nyumbani, na tumekuja leo tu kupeana morali kwa wazee na kuwaambia kwamba sisi kama vijana tuko pamoja na wao, tuko kwa line moja ya kuhakikisha kwamba tunapambana pamoja, na sio kupambana kupigana na mtu, sio kupambana kuumizana na mtu, ni kupambana kutetea haki ya Mtaita na Mtaveta kwa sababu ya mambo ya ardhi, mambo ya natural resources zetu kama madini, ukiangalia pia mambo ya national park na mambo ya culture.
Viongozi yule ni bwana wasiotee ukasema hakuna jambo vijiji watu oda kumbuka watu hata watu salama kwa nyumbani kwa mtu mtu na kuna mitengo vipi Ruka mtu zile na sasa yule bwana mzuri nikupatikana vitu kila wizara mahali hiyo kama na mashika maskini mashika maskini wala tunaenda Mombasa masura Rwanda kila mati lakini sasa viongozi sasa wajibike kila kana tafadhali kila siku kabisa wewe kama vijana
Kwa hivyo sisi tunawaambia wale wenzetu ambao wamekuja kutoka area zingine, mnakaribishwa na mjisikie huru kukaa Taita Taveta, lakini madharau ndogo ndogo pia punguze. Wachieni wenyeji wa Taita Taveta wawe kama wenyeji, manake hii ni ardhi ya Mtaita na Mtaveta. Kwa hivyo wakati ambapo unakuja kwa wenyewe, ukipiga hodi, ukikaribishwa, usiingie mpaka kwa bedroom, eh?
Yakiakono makuwa marongo masiku na ndonyaka silo jana kwa Leo Mungu heungore amini.
We kaa sitting room, tulia, ngojea watu waingie jikoni, wakuletee maji, wakuletee kitu ya kunywa, utulie pale.
Tabia kama mbe binadamu adabu kutoka kufanya mwenye Ngombe makosa wangu matakufa na kila mmoja.
Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tumekuwa tukidhulumiwa kwa muda mrefu, tumekuwa tukifinyiliwa kwa muda mrefu, na tumenyamaza sana. Tumejaribu kuvumilia, tukiwa tukifikiria labda mambo yatabadilika, labda watu watatusikiliza, lakini tumeona kwamba tunaenda tukiumia.
Rejea maneno anafika. Abantu hera rawada kurejeka rega wada ira.
Wataita na Wataveta wananyang'anywa shamba zao, wanapoteza ardhi yao.
Lakini ule mpango kwamba kitabu changu cha kidavida pakiumba vikale kamatibu bati ambaye nikafika mwana kidavida.
Saa hizi vijana hawana hata mahali ya kujenga, lakini watu wa area zingine wamekuja, wao ndo wanatuuzia sisi mashamba hapa kwetu, na sisi kama vijana wa area tumekataa.
Kila kidakani watu na mtu ambe kuno imeruwa jenda mikawaka bedu hapa. Akumwambia kama kuti praigenda na watu wanawe wana free of charge wakati kama tukuna enda kutushukuru.
Hatutakubali, na tunasema kwamba tuko tayari, tuko ngangari kuhakikisha kwamba haki ya Mtaita na Mtaveta inasimama wima.
Lakini wene mtu kosa wazibirwa na uwe shimundo ya kidavida. Lakini angu zibiro zingi urayo lila kwenyongo na kila wana wedu mkono.
Asante. No, kidogo kabla uondoke.
Lakini ni changa chetu kijua.
Vijana mnasema mko ngangari.
Dakada dogo huu.
Ndio.
Na siku ya malago wetu kwamba ikafika
Cheki, songea nyuma yake.
Sisi kwanza ndo tumeanza leo kukutana, tumeanza kuzungumza.
tukomboe shanga nalo ngabanga siasa kutumia magwe. Kwali nuka lazima tubonye filamu.
Kwanza tunazungumza kwa Wataita na Wataveta, Wasagala, Wapare, wa maeneo yote, Wabundanyi, Wamwatate, Wavoi na Wataveta.
Seke wada magwe megangi za mwana siasa huyu. Dikikumire sero balangi dikomboe shanga chetu. Dakada duru huu. Vawesimongore la jamana kwamba katiba ya Mungu ya Mdavida nejini mbii kuliko yani Afrika ngati.
Tunakaa kwanza, tunazungumza, tunajaribu kuangalia changamoto ambazo tulizonazo kwanza ni zipi.
Ikabaki tumie katiba yetu ambayo yano yano jereredu.
Kwa hivyo kwa sasa siwezi kuambia kwamba tutafanya nini, lakini tunasema kwamba kama mambo hayatabadilika,
Ngurega tunamo turedu kitabu za maana kisha kuna mchana wa wake
Tuko na weapon, tuko na secret weapon yetu na tutatumia. Tuko na njia nyingi tu, tunaweza enda mahakamani, tunaweza enda katika commission za lands, na kama hayo yote yatashindikana, basi wazee watatupatia direction, na bila shaka hiyo tutafuata kama vijana. Asante.
Kwa sababu kwa muda mwingi tumeikosa mwelekeo ule ambao tunapatiwa na wazee kama baina ya hao makabila wengine. Na pia kitu ambacho kimenishangaza siku ya leo, wale viongozi ambao tumechagua wote wamehepa mkao huu, hatujaona hata mmoja akiwa anajitokeza. Hata sijaelewa kwamba kama wanadharau wazee ama mkao wa leo ama malengo yao ni malengo gani. Pia tumekuwa na changamoto nyingi ambayo kwa mtazamo wangu mimi nasema watu ambao wanamaliza hili eneo letu la Taita ni viongozi wa Taita ambao wamechaguliwa na wapiga kura. Miradi pia ambazo wanazofanya, wanajifanyia mradi kwa kupenda wao, hawahusishi wananchi kikamilifu. Na mahali imefikia sasa, lazima mkutano wa leo tukiwa tunatoka hapa tukuwe na maamuzi mwafaka na mwelekeo mwafaka na kuelekea. Tumeona hata viongozi wengine wakitaka kuuza utamaduni wa Kitaita kwa ajili ya njama zao za kupata uongozi na ubinafsi ambao ndio umetumaliza sisi kama Wataita. Pia wale viongozi tumechagua, barabara ni mbaya, mambo ya maji hakuna, miundo misingi ni mibaya. Pia kiongozi anaketi tu chini na kufanya tu mradi wowote ule ambao hausaidii hata mwananchi kivyovyote. Bora anajisaidia yeye na bora yeye anafaidika. Tunajua hata kuna viongozi wengi wa Taita wamekuwa wakifanya hata tenda wanazifanya wenyewe, wanafanya na watu wao, na haya ni maeneo, mambo ambayo yanatukera sana kama sisi Wataita. Ndio tunasema tumefika mahali ili mambo haya yafike mwisho, na sisi vijana na wazee ndio sisi tunaweza kuyakomesha.
Haya,
Langu la mwisho kabla uondoke. Hayo yote mwito wako kwa wazee
yanapangwa, ambao wameanza kuwaongoza,
nyinyi vijana, mwito wenu kwa wazee ambao washaanza safari ya kuwaongoza.
na napata
Mwito wenu.
Okay, sisi mwito wetu kama vijana, kwanza nimesema, nitangulia kusema kwamba tunashukuru kwa siku ya leo. Sisi kama Wataita tuko na mila zetu, tuko na tamaduni zetu, na ndio tunaambia wazee sasa watufundishe hizo tamaduni, waturudishe katika mila zetu. Kuanzia hapo na siku ya leo tutoke na tukiwa na mwelekeo. Na pia nafikiri si mkutano wa mwisho, tutazidi kukutana na tutazidi kupanga mengi, na safari ndio imeanza, na lazima mkoko ualike maua.
Sasa ini nesa kunda kumduma kila mtu.
Makatini.
Lakini dikabona
Makatini ukuanga sosi wangu bana. Makatini yeye.
Makatini piga ua.
Si misuse Makatini. Makatini ni wale ambao sasa kidogo.
Majina yangu ni Ronald.
Yaani amejileta wakati wake.
Majina yangu ni Ronald Mwadime. Kwetu ni pale Werugha, lakini makazi yangu ni Voi.
Hicho ni lako jengine.
Nimefika hapa Mruru kushirikiana na wazee na vijana, hasa kuhusu utamaduni wetu, resources zetu na jamii yetu ya Taita Taveta.
Lakini
Jamii ya Taita Taveta imekuwa ni jamii ndogo iliyotengwa sana. Hata ikifika ni wakati wa haki, hatupati haki. Ijapokuwa hapa kwa haki, nawalaumu ni viongozi wetu wenyewe, ndio wamekuwa wasaliti kwa Taita Taveta. Kwa sababu hata viongozi tuliowachagua, wakiwa wabunge, wakiwa magavana, wanapoachilia tenda Taita Taveta hazipatii makontrakta wa Taita, ili ile pesa ipate kubaki Taita ikijenga Taita. Tenda zile zinapotoka kutoka nje, wanakuja na watu wao, wanakuja wanafanya zile kazi, wanachukua zile pesa, wanaenda kuendesha kaunti zao. Hawaendeshi kaunti yetu. Wakati ule mgao umetoka serikali kuu, uwe ni wa kaunti au uwe ni wa CDF, umeletwa kuja kujenga constituency ama county. Lakini cha kushangaza, contractor analetwa Msomali ama kutoka nchi ama kutoka kaunti nyingine, anakuja na watu wake, wanafanya ile kazi, wanachukua zile pesa, wanaenda nazo. Uchumi wa Taita hapo utainuka vipi kama ile share yetu inakuja inachukuliwa na wageni, wanaenda nayo? Cha kushangaza, mpaka kazi ngumu sasa zinaletwa watu kutoka nje. Alafu tunaambiwa Wataita ni wavivu. Hiyo ni kasumba iliyojengwa. Hakuna Mtaita mvivu. Hawa Wataita kama ni wavivu wanakula nini? Huwezi kuniambia mtu ni mvivu wakati anakula. Maanake kula lazima ufanye kazi. Huyo Mtaita anaitwa ni mvivu, anakula nini kama ni mvivu? Ni kasumba imetengenezwa kuzuia Wataita wasipate kazi, ili hawa mabwana walete watu wao wafanye kazi, na hizi kazi wanaziuza.
Isitoshe, wabunge tenda wanajifanyia wenyewe.
Simu Itakonjivondeko Davida, maana ukaenda hata ajarongera bongo ina sehemu rose, midi balo ajangisha midi bango wa eucalyptus.
Nitaitwa mzushi, lakini ukweli wa mambo, hasa tenda za Wundanyi, MP wa Wundanyi anajifanyia tenda zake mwenyewe, na kama nasema uongo, kila tenda aweke kibao, tujue contractor ni nani, tu Google tujue board of directors ni akina nani.
Midi yao mera kabisa. Isisa wa Davida, dawa wanandida bilola mbinu yao ekota kwamba ekunda dikae na uwezo ubonga midi ambaye konya kwamba itige kaona itige oma kila handu.
Asanteni sana.
Na kwa sababu eucalyptus rebawa, eucalyptus rebanyabada, se reo mera
Kwenda mbele kama vijana, mnaunga vipi huo mwito wa wazee?
Hapa kuhusu mtu wito wazee about cultures, mimi nimeunga mkono kwa sababu wameanza mahali pazuri sana.
mati. Ilago ja mwisho. Nagota ilago ja kutusa, ja kwenda kuchipanga wa njove.
Culture ni kitu muhimu kwa jamii.
Je, bana bedu kabana wabolo njove, kala esira abantu, tukaenda paranga, tukaenda sabi, tukalani masakei bana bodo kide.
Kitu ya kwanza, wazee wakishaangalia mambo ya culture, wakitueleza tamaduni zetu venye ziko, nasi tuzifuate, naamini mambo yatakuwa mazuri.
Je, njove imerera bada njove, maana bandu baombela akaya kwa muto wa njove, lakini badanda velo.
Culture zote zimevurugwa, ndio maana unakuta Taita inakuwa ngumu. Wanaweza sema kwamba Taita Taveta yenyewe kama miaka ya zamani mvua ilikuwa inanyesha, lakini hata kama hizi figi za Taita zilipovurugwa, ndio mvua imeanza kupotea, ndio vijana wameanza kujinyonga, ndio wengine wameanza kunywa sumu, vijana wameanza kukataa kuoa, ama hata wasichana wakiolewa wanarudi, kwa sababu zile mila za Taita zimevurugwa.
Je, ilola mbinu yao kusonga mbele, kabolo njove wahoze sana. Maana itakoni, hata mapasta gaja gota, gaja lombea bandu, nukoka na njove, kwalombea bantu pasta, lakini kwale mapele ko akoda kabona ko bulana na ndeyo paka kukombwaga.
Lakini hawa wazee tukushirikiana nao na wazilinde, wazikusanye, wazipange vizuri, na mimi Taita inaenda kuwa nzuri sana.
Kabona ko bulana na mayo paka kukombwaga. Kabona kwenda kanda ka sega sigira bandu paka kukombwaga.
Moja moja na story.
Sasa je, agama.
Moja moja na story.